Juma Lokole ametia neno Gigy Money bwana kubadilisha dini, lakini pia soon kuolewa. Gigy Money bwana ametia Juma Lokole ametia neno kwenye hii video ya Gigy Money ambayo Gigy Money bwana anaonekana pia hata Quran anaenda nayo vizuri kabisa. Kuna vifungu hivi aka ni vifungu nini, Gigy Money bwana anasoma vizuri kabisa Quran, safi kabisa. Kila mmoja by the way amependa, ametoka kuletea maoni ya watu tofauti tofauti. Kila mmoja amependa jinsi ambavyo Gigy Money bwana anajiandaa kuingia kwenye ndoa, lakini pia akiwa anaijua dini vizuri kabisa. Licha ya yale mambo yake yote ameacha kando asivi, anaenda kuolewa na mume wake huyo mtarajiwa, na ndo hivyo kabadilisha dini na amekuwa Muislamu kumfata mume wake.
Hapo atarajiwa insha Allah. Assalamu alaikum. Anaitwa Mama Ila. Assalamu alaikum. Shehe, shehe uligani? Shehe uligani mpaka ngasema mashallah hapa faradhi ipo. Nipe kidogo, nipe. A'udhu billahi mina aya na kuanzia. Twende kazi anza. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ehe.
Arrahmanir rahim.
Ehe.
Maliki
Umidini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Sera usimwangalie mume anta alaihim alil maudhubi alaihim waladhdallin. Nani Gigi umeolewa? Mashallah. Gigi ndo unayo.
Walisema afanyaje?
Aolewi?
Ila hii
Umeolewa. Na Qur'an unajua? Mashallah, usimkatie mtu tamaa jamani. Shwa. Hapo atarajiwa insha Allah. Assalamu alaikum. Anaitwa Mama Ila. Assalamu alaikum. Shehe, shehe uligani? Shehe uligani mpaka ngasema mashallah hapa faradhi ipo. Nipe kidogo, nipe. A'udhu billahi mina aya na kuanzia. Twende kazi anza. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ehe.
Arrahmanir rahim.
Ehe.
Maliki
Umidini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Sera usimwangalie mume anta alaihim alil maudhubi alaihim waladhdallin. Nani Gigi umeolewa? Mashallah. Gigi ndo unayo.
Walisema afanyaje?
Aolewi?
Ila hii
Umeolewa. Na Qur'an unajua? Mashallah, usimkatie mtu tamaa jamani. Shwa.
Sasa Juma Lokole bwana amepost na kusema biharusi wetu, akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Biharusi wetu, akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Maoni ya watu kwa Juma Lokole ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba huyo jamaa hapo nyuma anafanyaje sasa? Huyu akaja akasema sasa yule na wewe nani? Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mdomo wa Gigy Money upoje kwani jamani? Huyu akaja akasema meno aliyoyaweka. Huyu akasema kwamba ole wake aje kukulala, kwamba ole wake aje kulalamika mume hatoi huduma. Huyu akaja akasema ila wewe, kwa sababu kwamba huyu hata mahali hajalipiwa. Huyu akaja akasema Rayvanny kaongea kwamba anasema riwaya akanoga mwenyewe. Riwaya au anaitwa, by the way, jina lake ambalo baada ya kubadilisha dini sasa alilopewa anaitwa Roya. Lakini hapa ameandika eti riwaya lakini ni Roya. Roya yani ni R A W Y A. Roya. Huyu akaja akasema kuwa asante kwa taarifa. Huyu akaja akasema riwaya tena. Huyu akasema kwamba nachoka mimi, jina limenishinda kulisoma jamani. Huyu akaja akasema sio riwaya kaka. Huyu akaja akasema kwamba mawifi nimekosea samahanini jamani. Huyu akaja akasema da eti riwaya. Huyu akasema kwamba naitwa Roya. Udugu sema Roya. Nimecheka kweli kweli. By the way, sijui ndio hivyo pia hata mimi nakosea kuitamka au vipi, lakini ndio nadhani niko sawa, niko sawa Roya. Huyu akaja akasema kwamba rejea sura Aninasri, alhamdulillah. Huyu akaja akasema kwamba bora kaenda haya bwana. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kwamba ndugu zangu msinikatie tamaa jamani. Gigima anasema kwamba ndugu zangu msinikatie tamaa jamani, ipo siku na mimi nitaokoka au nita slim. Huyu akaja akasema kwamba Gigy Money ni mzuri sana jamani, Allah kutangulia kipenzi, umekucha nywele zimeachwa nje. Huyu akaja akasema mwezi ukiisha inshallah usibadilike Gigy Money wangu. Mwezi ukiisha inshallah usibadilike Gigy Money wangu. Wampendezana sana wenyewe, lakini huyo mtoto wa kiume mbona ni mdogo au ni umbo tu?
Huyu akaja akasema kwamba we nampenda sana Gigy Money jamani, mashallah, nalipenda sana hili dada haki, nalipenda sana hili dada haki. Watu bwana wanadai kuwa wanampenda sana Gigy Money na nini, so yeah, wanampenda sana Gigy Money na nini, safi kabisa. Huyu akaja akasema, nasemaje huyo? Anasema Gigy Money kwa hiyo soon anaenda kuolewa. Huyu akaja akasema Mungu akutangulie, Mungu akutangulie Gigy Money wetu. Juma Lokole ache umbea mpaka kwa wanandoa watarajiwa. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje? Anasema isije tu ikawa ni movie jamani. Isije tu ikawa ni movie jamani. Haya bwana, isije tu ikawa ni movie. By the way, watu wanajua hawa wasanii hawa ni kiki kiki mwanzo mwisho, lakini hii nadhani itakuwa serious kabisa kwa sababu ni shehe, nadhani ni shehe wa mkoa ndo aliyemsilimisha Gigy Money na jina hilo Roya kupewa. So nadhani sio kiki, ni kama ambavyo ilikuwa kwa Diamond Platnumz na Zuchu baada ya kuwa ameposti zile picha, watu wakasema ni kiki, lakini baada ya kumuona pale Shehe Waridi watu wakasema sio kiki, kwa sababu shehe hawezi akafanya kiki kwenye mambo ya dini. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema kwa huyu hamna kitu, Snura yule mumewe ndo msingi. Anasema huyu mume bado sharobalo. So huyu hapa anasema Snura mume wake ndo alikuwa msingi wa yeye kubadilika na kuingia zaidi katika dini, lakini huyu mume wa Gigy Money huyu hapa anasema bado sharobaro. Huyu anasema hujasoma hii kwa bahati mbaya, mwaka huu ni wa mafanikio kwako makubwa katika maisha yako pendwa. Mungu akulinda na kuokoe kila uingiapo, na kwamba kila uingiapo hatarini. Watu hapa amin kama zote. Huyu akaja akasema ewa, nimependa bwana, yuko vizuri kweli kweli, hata katika Qur'an. Huyu akasema kwamba bado wewe tu. Huyu akaja akasema na wewe bado, wanachekana hawa. Haya. Huyu akaja akasema kwamba mimi nipate mtu anibadili na mimi nipate mtu anibadili. Huyu akaja akasema inshallah utapata kweli. Huyu anasema kuwa hunitaki tu ila nakuelewa. Haya bwana, watu wameanza kutongozana humo Instagram. Sema Gigy Money bwana ni mzuri sana. Mashallah. Huyu akaja akasema huyu ndo alizaliwa kuja kumbadilisha Gigy Money. So watu wanasema kuwa huyu jamaa ndo alizaliwa kuja kumbadilisha Gigy Money. Kuna jitu nimeliona hapo nyuma.